Baadhi ya viwanja vya mpira wa miguu mkoani Simiyu havina nyavu za magoli na badala yake hulazimika kutumia vyandarua vya kukingia malaria dhidi ya mbu, jambo ambalo si jema. Hivyo serikali imeombwa kuwekeza katika masuala ya miundombinu ya michezo kuanzia ngazi ya vitongoji na vijiji, kwani hali iliyopo sasa inaleta utata wa magoli yanapofungwa kutokana na viwanja vingine, hata vyandarua ni ndoto kuzipata. Kutoka huko Bariadi mkoani Simiyu, taarifa Pasco Michael inatujuza zaidi.
Hayo yamesemwa na wadau wa michezo wilayani Bariadi katika mashindano ya fainali yaliyozikutanisha timu za Polisi Bariadi na Malambo FC ya Sakwe katika mtanange uliopigwa katika uwanja wa shule ya msingi Mbiti. Wadau hao wamesema kuwa kutokuwepo na miundombinu isiyo rafiki hasa katika viwanja ni moja ya sababu mojawapo vijana wengi kukata tamaa ya kuonyesha umahiri wa vipaji vyao katika mpira wa miguu na kuiomba serikali kuwekeza katika soka kuanzia ngazi ya vijiji.
Neti za mbu kimchezo wa kawaida haikupaswa vikae pale, vile ni vyandarua ambavyo vinakaa kwenye miji ya watu, lakini kwa sababu ya kukoswa namna ya tufanye nini, ya angalau tuweke huu nani hizi neti ya angalau zikinge, ili kuondoa utata kwamba goli limeingia au goli halijaingia. Kwa hiyo tunaomba sana serikali ishuke chini kwenye ngazi za vijiji, iangalie vipaji vya watoto wetu wanaocheza, vijana wetu waweze kuwainua.
Tia Mheshimiwa Nape Nnauye kwamba ajaribu kuliangalia hili kwa sababu kwanza nuru nyingi za wachezaji wapo vijijini. Kwa hiyo wajaribu kuhakikisha namna gani wanaweza wakaja kuangalia na kuboresha michezo yetu ikiwa ni pamoja na viwanja na mazingira yote ya michezo, kuhakikisha kwamba tunapata wachezaji wengi wazuri ambao wanaweza kuwakilisha Tanzania katika nchi za kimataifa.
Je, mwandaaji wa mashindano hayo lengo lake ni nini mbali na kudumisha udugu?
Wengi wameweza kuonyesha vipaji vyao kutokana na hivi na haya mashindano. Kwa hiyo nawaasa watu wadau wa soka na wapenzi wa mchezo huu kwamba wawe na nia na pia si kuwa tuna nia, kwa sababu jambo hili linakuwa na furaha na kujumlisha jamii yote na kuwafanya kuwa na muungano au ushirikiano wa pamoja.
Katika mtanange huo timu ya Malambo FC imekubali kichapo cha magoli 2-1 dhidi ya Polisi, huku mshindi wa kwanza Polisi akijinyakulia kitita cha shilingi 300,000 na mshindi wa pili Malambo FC akijinyakulia 200,000. Kutoka Mbiti wilayani Bariadi, ni mimi mwanamichezo wako Pasco Michael wa Channel 10.